Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Safi se. Shwari.
Mapema sana Benjamin Mkapa. Majina ni nani?
Mimi naitwa Daikola Rutino lakini maarufu sana Kalokola. Ndio, kutoka Kariakoo.
Leo umefika mapema sana Lupaso Benjamin Mkapa. Nini kimekuhamasisha zaidi?
Mshabiki wa Simba kwanza lazima ufike mapema kwa sababu unakuwa unajiamini. Kwa hiyo uwezo ukafanya kazi nyingine yote ile. Sema tena hapa kwanza nimechelewa kufika sasa hivi saa 4 kwa sababu ya kupiga kula. Nimemaliza kupiga kula, nimekuja sasa hivi hapa. Kwanza nimeona nimechelewa kwa sababu ilibidi nifike hapa saa 1 asubuhi. Lakini kama mimi mshabiki wa Simba, kwanza leo watakuwa wamenielewa sana mashabiki wenzangu wa Simba, tawi la Kariakoo, Simba Sport Club. Mimi nilikuja hapa Simba Day, niliongeaga hapa kauli, wakanipigia simu, bwana umeongea vibaya. Nilisema wasemaji au viongozi wa Simba wametuletea neno ubaya ubwela. Ili neno la ubaya ubwela tunaomba tuishi nalo uwanjani. Kama hatujaliona uwanjani, viongozi tadili nao. Wakasema bwana ile kauli ni mbaya. Nikasema hapana, mimi sio mwanasiasa. Sisi tunataka ubaya ubwela uonekane uwanjani. Tangu Simba Day ile hapa tulimpiga mtu 2-0. Ubaya ubwela ukaanza kuonekana. Ubaya ubwela ulivyoonekana, tumekuja kwenye ligi mpaka sasa hivi ni moto ambao uko juu sana.
Kwa matokeo ambayo yanaonekana uwanjani ni kauli ya ubaya ubwela.
Ni kauli ya ubaya ubwela, na ndio huu ambao ubaya tulikuwa tunautaka. Lakini usije ukaleta ubaya ubwela ukatuletea siasa kaka. Ukienda Kariakoo hapo bado kuna mitaa ina vumbi. Halafu mimi kwa mfano nimetoka Bukoba na kuja Kariakoo nakuta mtaa una vumbi. Sasa hizo siasa sisi bwana wana Simba waga hatunaga.
Kimaanisha vumbi kivipi?
Nikimaanisha na kuwekea wazi sasa kwamba mpira hautaki siasa. Kariakoo hutaki pale ukuta mtaa una vumbi, inabidi ukute mitaa yote ikiwa ina lami kaka. Unapoogelea Kariakoo unaogelea soko la kimataifa. Sasa nakuja kumaanisha vizuri. Unapoiongelea Simba unaongelea jitu kubwa. Alitaki kuwa na vumbi vumbi. Maneno mengi hapana. Ni mpira ukae chini, mpira upigwe watu waone. Sasa kwenye ligi tunashukuru sana. Mpira unapigwa kaka. Mpira unapigwa vibaya mno.
Kuna watu wana maneno mengi kuliko mpira.
Wapo. Hivi jana hujafuatilia juzi hapa katika siku mbili tatu hivi msemaji wa Yanga ameongea maneno, kwanza inabidi huyu jamaa labda kidogo wakampime sijui akili au nisemeje. Ameongea maneno makali sana, kibaya zaidi maneno makali sana anayoongea. Kumbe wao benchi la ufundi na viongozi bado hawajafanya kitu. Sasa viongozi wanapokuwa hawajafanya kitu usiongee vile. Hani ongea kidogo, bakisha kidogo. Bakisha kidogo. Sasa ya kubakisha, ya amekuja hapa akisema yule jamaa cha kwanza hawe makini sana. Tutamwagia mvua. Akaja jamaa mmoja beki wao hatari, simjui jina. Akasema watu watakula mkono pale. Sasa mkono umekuja kuwageukia. Umeona jana ilikuwa ni vilio vikubwa sana hapa. Vile vitu tunapoenda kuviongea, lakini je, kamati ya ufundi imekaa vipi kuangalia kitu ambacho mnakiongea na vyombo vya habari vitachukua kile kitu, kwa sababu vyombo vya habari wataishi nalo. Wataishi nalo. Na ndio sasa hivi unaona anatendi mtandaoni kwa maneno yale ya ukali. Na wakasema bwana tunasikia watu wako Bunju, kwa hiyo tutapiga timu nyingi. Sasa niambie kaka ndugu yangu, tuambizane ukweli, nyie ni waandishi wa habari. Hivi hivi vipigo mara tatu, sio kufungwa tatizo jana, sio kufungwa. Vipigo vitatu mfululizo, yani ingekuwa iko Simba. Nyie si mngetua. Nyie waandishi wa habari si mngetua. Kwa sababu anayechambuliwa mbovu mbovu ni Simba, na sisi hatutaki mtusifie. Sisi kweli Simba ni wabovu. Ila siku wanakuja kushtuka anasema ah, kumbe hakuwa mbovu ila tulijisahau. Kwa hiyo tunaomba sana leo kufikia saa 3 utaona kwamba Simba kwenye haya mashindano kaka hasumbuliwi na mtu. Sisi hivi kaka tunaweza kusumbuliwa kwenye ligi. Hadi kwenye ligi unaweza ukatusumbua sumbua. Lakini kwenye haya mashindano kwanza hatutaki ujirani na wewe. Hatutaki undugu. Hani hao kwanza wakizubaa kwenye vyumba waweza kukuta kichwa cha mbuzi. Halafu Simba wabaya, kweli wabaya, mlitufundisha sisi wenyewe Azamu.
Mmekataa ujirani na nyinyi.
Hatutaki.
Kama mwaka jana alivyosema.
Hani ujirani kwanza hatutaki. Ule ujirani hatutaki. Sisi bwana tunapokuwa tunacheza mechi yetu hatutaki yani ujirani wote ambao nimeona jamaa anazunguka hapa na anaitwa Ibenge, sio Ibenge. Anakuambia Simba anaweka dawa. Nyingi nyinyi amweke sasa tuweke. Haya wao wamewekea dawa sasa. Zile dawa zimewekwa kwa Yanga. Kwa sababu Ibenge sasa amemuuliza. Akasema sisi hatuweke, hatuna mambo hayo wana Simba. Sasa je, tuulize Ibenge ndio kawekea Yanga? Lakini sisi tumeshafanywa fitina za kutosha.
Kwa hiyo sisi mtu unayekuja hapa ndugu yangu, hatutaki ujirani na wewe. Hani sisi ni kama labda nikuelekeze kama unavyoona Simba akiwa yuko na nyati. Ndugu yangu, nyati angekuwa na ushirikiano wala Simba asingeweza hata siku moja kumuinda nyati. Lakini ule ushirikiano wa nyati wanashindwa. Wao wanabaki kutumia akili, labda niseme ni watumia akili, labda wanatumia maji. Ndio maana waga nyati anaweza kufanya nini? Kuindwa na Simba na akaweza kukaa chini. Sasa sisi Simba ndivyo tulivyo. Tuna ushirikiano wa hali ya juu kuanzia mashabiki kuja benchi la ufundi kuja viongozi, hatuna mbambamba. Leo hapa kaka, kuna mtu hapa kuokota goli 4 hapa.
Leo namuona Bravos akiokota goli 4.
Sasa kaka, rafiki yangu wewe mwenyewe ulivyomtaja anaitwa Bragosi. Aya, ndugu yangu hilo jina atalibadilisha. Hapa kwa Mkapa hapa. Kaka, uwanja isee, acha nao. Tuna ukatili. Na ukatili sio kuongea tu hivi hivi, tunaamini tunachoenda ukifanya. Tunaamini tunachoenda ukifanya. Alafu cha pili, Simba ndugu yangu, Simba inacheza kitimu kuanzia namba 1 mpaka namba 11, na kila mtu anajua majukumu yake ya kazi. Sio unasikia kuna kiungo mkabaji, kuna kiungo mshambuliaji, kuna striker. Sasa ndugu yangu, timu inavyocheza namna hiyo, umesajili watu mabilioni ya pesa, halafu unashindwa dakika 90, una goli 4. Kaka, inabidi watu warambe angalau fimbo 5 5. Kila mchezaji ana fimbo 5 5, kwa sababu
Kwa hiyo leo Simba lazima itoke na ushindi. Isipotoka na ushindi itakuwa balaa.
kwanza hiyo kauli ndugu yangu hiyo itengue. Haiwezi kutoka na ushindi, hiyo ni ngumu.
Ila una matokeo matatu.
Kaka, matokeo matatu yani ukija kwenye mechi zetu za hapa nyumbani, matokeo ni moja hapa nyumbani, ila huko ugenini tunakuwa tunaenda matokeo matatu, kwamba kuna kufungwa, kuna kutoa suluhu, kuna kushinda.
Matokeo ni moja.
Lakini hapa nyumbani kaka, kwanza hili labda nikuelekeze tu vizuri, sio Simba tu, hata Kafu wenyewe wamesema mtu acheze mechi za nyumbani kwake. Kafu wenyewe wamesema acheze mechi za nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi Simba hapa, rafiki yangu, leo ubaya ubwela tunauonesha sasa ubaya kweli kweli, kwa sababu wamekuja watu hapa wakiwa wamekamilika na wamepigwa goli 3-1, na wao walianza kufunga. Angalia kilichotokea sasa. Kweli ndugu yangu, jana Yanga kweli dakika ya 50 kama sikosei ilikuwa ni ya 60, jamaa wanapata goli dakika zote kweli mnashinda kwa uwanja huu. Sisi Simba hapa leo tuna kazi kubwa sana ya kufanya ndugu yangu. Cha kwanza kuondoa nuksi, kuondoa haya matapishi tapishi yaliyoachwa uwanjani. Hiyo ndio kazi ya kwanza, ili huu uwanja mtu akitoka kule aje kwamba pale sio sehemu salama. Sasa jamaa anataka kuletea kwamba hapa bwana ni uwanja sehemu salama. Ndugu yangu alikuja hapa Wydad hapo, namkumbuka Wydad Casablanca hapo. Tupige goli 3 ule jamani, nilikaa nimemwangalia kwa uchungu sana. Tukamaki hivi huyu mtu imewezekana vipi? Viongozi wakaenda wakakaa. Lakini sio viongozi kukaa, mashabiki tulikuja juu. Tuachieni timu labda tuimiliki sisi. Viongozi wakasema hatuturudi tena kosa. Haturudi tena kosa. Sasa hivi anatoka mtu hapa salama? Hawezi kutoka salama ndugu yangu. Lakini Simba kaka, kwenye tuendelee kwenye tukiondoka kwenye ushabiki tukaja kwenye mpira. Simba kwenye mechi za klabu bingwa au shirikisho sehemu tupo, Simba anakuwa ni mbaya sana ise.
Sawa, neno la mwisho unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba ambao wanakutazama na kile ambacho mazingira unavyoona sasa hivi Benjamin Mkapa? Kuna mtu yuko nyumbani lakini tunataka apate picha halisi Benjamin Mkapa kuko vipi?
Neno la mwisho kwanza, mtu ambao bado yuko nyumbani. Cha kwanza, unapoongelea vyombo vya usalama Tanzania, kusema ukweli, kwenye mechi za Simba hizi au tuseme na Yanga, unapokuwa mtu anacheza hapa taifa, usalama unakuwa ni wa kutosha. Mali zako utakazokuja nazo utaondoka nazo. Kwa hiyo mshabiki yoyote yule ambao yuko kwa anajua kwamba ni Simba yuko ndani ya Dar es Salaam, kwa sababu hapa nimeona kuna washabiki wametoka Kigoma. Hebu sogea hapa kwa Mkapa, shilingi 5,000 ni hela ndogo sana. Uje ulipe kiingilio kaishangilie Simba ambayo inatukupa furaha, kwa sababu sisi, shida yetu sisi ni furaha, na furaha kweli Simba anatupa furaha. Kwa hiyo asogea hapa uwanjani, hajadili kweli kuishabikia Simba, kuonesha kwamba yeye ni mchezaji wa 10 na wa 10 na 12. Haje kweli hapa kwa Mkapa tuoneshe kazi yetu kama wana Simba.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup?
Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.